Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hebu tuchambulie kiufundi jinsi walivyocheza Yanga.
Yanga kwanza tuwapigie makofi, tuwapongeze kwa sababu wamepata matokeo ambayo kila Mtanzania alikuwa anataka yatokee. Kumbukwe Yanga imebaki timu pekee kwenye mashindano ya kimataifa, imefika nusu. Tuna ndoto ya kuona wanakwenda fainali na ramani ya Tanzania inaendelea kubaki kwenye mashindano ya mpira wa miguu hasa ngazi ya vilabu.
Yeah.
Kwa leo kikubwa ambacho naweza kukizungumzia, walikuwa na adabu sana pamoja na kwamba walikuwa nyumbani, lakini walijua kwamba ni mechi ya nusu fainali, walijua wanacheza na timu kubwa kutoka South Africa, waliwaheshimu, wakawapa nafasi ili waweze kucheza kwa counter attack. Kama umefuatilia mechi nyingi za Yanga msimu huu kwenye mashindano haya, mechi wameshinda nyumbani, lakini ile possession game haikuwa ikiwasaidia sana. Counter attacks, direct football ndio ilikuwa na matokeo, hasa ukiangalia mechi ambazo walicheza ugenini, nyingi ambazo walishinda hawakucheza possession game, walikuwa mechi nyingi wamecheza wakiwapa mpira kwa opponent ili waweze kucheza mipira ya moja kwa moja, kwa sababu wana wachezaji ambao wana mbio kina Tuisila, Moloko, Mayele ambaye anaweza akacheza kama striker mmoja au akacheza kama na usaidizi wa washambuliaji wengine. Kwa nilichokiona kwenye mechi ya leo ni kucheza kwa adabu, kwa discipline juu sana, kuwaheshimu, na kipindi cha pili wakacheza direct football, wakacheza mipira kwenye space ambayo iliwasaidia kuwakimbiza Marumo ambao kipindi cha kwanza au kwa muda mwingi wa mchezo walikuwa na mpira, walikuwa wanatumia muda mwingi kwenye mpira. Kwa Yanga walipo counter attack wakacreate zile nafasi mbili, wakafunga magoli mawili, wakawa sasa wana 70% ya kuingia kwenye hatua ya fainali. Naamini mechi inayokuja ya ugenini itakuwa mechi nyepesi zaidi kwa Yanga kutokana na staili ya uchezaji wao na strength waliokuwa nao kwa wachezaji wao walio wengi, kwa sababu wana mbio, na naamini Marumo watakwenda all out kwa ajili ya kutaka kusawazisha kwanza, wataacha nafasi nyuma, na Yanga ni wazuri sana kwenye counter attack kama nilivyosema mwanzoni. Kwa ushindi wa leo ulikuwa ni very very important.
Eneo la katikati leo Yanga muonekana kidogo walizidiwa. Nini maoni yako kwenye hilo?
No, sio kwamba walizidiwa, kwa sababu kama uliangalia timu iliyoanza ilikuwa na mchezaji ambaye ilikuwa na wachezaji watatu wa mbele, Kisinda, Morocco na Mayele, ndo wachezaji ambao walikuwa na tunasema attacking minded players.
Yeah.
The rest wote ni defensive minded. Kwenye midfield Bangala na Aucho wote ni wachezaji wenye asili ya kuzuia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akamwongeza Dick Job. Dick Job sio offensive wing back, sio offensive right back. Yeye ni anakuofa zaidi kwenye ulinzi. The same kwa Kibwana Shomari. Upande wa kushoto naye walionekana kabisa walikuwa wameinvest zaidi kwenye kuzuia kipindi cha kwanza. Kwa maana yake, tafsiri yake, opponent anapewa muda mwingi sana wa kucheza mpira. Kwenye midfield viungo wote walioanza walikuwa ni viungo wa nyuma wa kukaba. Kwa hiyo wale walijitahidi kuzuia ili waje second half na plan B, na nafikiri uliona walivyoingia kina Muda na Sure Boy walibadili style ya kucheza, haikuwa more of kuzuia, nao wakawa wanacheza mpira kwenye midfield na wakafungua uwanja, kaingia Morrison.
Yeah.
Nafikiri uliona mabadiliko yaliyotokea. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan, sio kwamba walikuwa weak. Naamini ilikuwa ni mpango ambao umewalipa mwisho wa siku.
Yanga wafanye nini wakienda South Africa?
Kama nilivyokugusia mwanzoni, mechi nyingi ambazo Yanga imecheza away wamecheza direct football, kwa maana ya wanarudi nyuma kama walivyocheza leo kipindi cha kwanza, wanarudi wanamwacha mpinzani acheze, amiliki mpira, alafu wao Wakikamata wanaitupa mipira ya moja kwa moja kwa sababu wana wachezaji ambao wanakimbia sana. Kwa hiyo inawasaidia kwa kuwa kwenye position ya kuwaumiza wapinzani ambao wanakuwa wako nyumbani kwa staili yao ambao wanaicheza na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo hiyo wataitumia naamini kama ambavyo waliweza kutumia kwenye mechi za zilizopita ambazo walishinda ugenini kwa staili hiyo hiyo. Wachezaji kina Mayele bado wapo hawajapata injury. Kwa hiyo staili ni hiyo hiyo, kutocheza possession game na kucheza direct football basi.
Swali la mwisho, Nabi ni kocha bora wa Yanga kwa wakati wote?
Wazungu wanasema namba zinaongea eh? Kwa hiyo kama historia inasema Yanga toka imeanzishwa haijawahi, imewahi kuchukua ubingwa wa Tanzania, imewahi kuchukua kombe la shirikisho. Yaani kila kombe ambalo limefanyika katika ardhi ya nyumbani imechukua. Imechukua Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. Kwenye mashindano ya kimataifa ngazi ya vilabu, mafanikio makubwa ni kufika hatua ya makundi. Nabi amewapeleka kwenye knockout stage. Nabi amewapeleka kwenye semi final. Maybe baada ya wiki kama tukikutana tena tunaweza kumzungumza Nabi akiwa kwenye final. Kwa hiyo mimi siwezi kuibishia hilo kwa sababu atabaki kwenye vitabu vya historia kama kocha pekee so far katika historia ya klabu ya Yanga ambaye atakuwa ameachieve zaidi kwenye mashindano ya kimataifa ngazi ya vilabu kwenye historia ya klabu.